Biashara, lakini pia mjasiriamali. Ukiacha hayo, ni msanii nguli wa Bongo Movie Tessy. Na kuomba njoo hapa. Mmechoka hela? Mmechoka, ngoja afike mwenyewe. Njoo mlimbwende Tessy kama Tessy, njoo hapa. Nipishe bwana wewe. Wewe vipi anakuja mlimbwende unajisogeza tu. Mrembo sio mrembo? Nauliza Tessy, mrembo sio mrembo? Tessy, hawa ni watoto wa shule. Hawa ni watoto wa shule, wametoka shuleni wakasema wapite katika viunga hivi vya Sabasaba, hasa katika sehemu ambayo nyinyi wasanii mnapatikana, Meet Your Star. Jambo lako moja kwa wanafunzi, neno lako moja la busara, neno lako moja.
Mambo vipi kwanza? Mko poa? Ndio. Mimi nataka niongee na wanawake wenzangu.
Ndiyo, wanawake wenzio wako wanakusikiliza.
Jamani, kwanza mkazane sana kwenye masomo yenu. Haijalishi ni mazingira gani mnapitia kwenye kusoma ama vipi. Mfano mzuri ni mimi, nimepitia kipindi kigumu sana kwenye elimu yangu, lakini leo niko hapa nafanya mengi mazuri na makubwa. Lakini pia jamani, msijichubue.
Msijichubue. Pigieni mstari, msiwe kama Luiza.
Msijichubue.
Tumieni vipodozi halali.
Ngozi zenu, mzipende ngozi zenu. Uzuri wa ngozi ni uzuri wa mwanamke, ni urembo wa asili. Msijichubue, weupe sio uzuri. Sawa?
Msijichubue.
Uzuri ni wewe mwenyewe na jinsi ulivyo ndani yako. Msijichubue jamani, wadogo zangu.
Asante Tessy. Mimi Tessy nina mengi ya kuongea na wewe, ukiacha urembo wako, lakini Tessy ni shemeji yangu. Uongo kweli? Pumziko la ndugu yangu tajiri kabisa hapo. Hamumjui? Anayejua pumziko la tajiri gani pale anaondoka na hela. Anayejua pumziko la tajiri gani pale anaondoka na hela. Anayejua Tessy ni pumziko la tajiri gani pale anaondoka na hela. Mmeshindwa. 20,000. 20,000 atakayejua pumziko la tajiri gani? Mwanafunzi tatizo anatakiwa. Atakayeotea Tessy ni pumziko la tajiri gani? Unajitambulisha alafu unasema ngoja. Ngoja.
Majina naitwa Idrisa Pendekezi, anatoka na Vunja Bei.
Mpeni hela yake. Mpeni hela yake. 20,000 anakula. Kaotea. Kaotea kapatia. Basi watoto endeleeni kupita kwenye mabanda, baadaye tutakuja tena, tutaitana tena. Nitawaita tena, msiondoke, nitawaita tena. Sasa tupate burudani.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.